Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza hoja aliyoongea Mheshimiwa Lusinde ni ya msingi. Ni kweli mtaani hali mbaya. Ni kweli jambo hili serikali mnatakiwa mlichukulie kwa udharura wake. Mliotoka mikoani mnajua na maeneo mengine mnajua. Hali sio nzuri ya upandaji wa mafuta pamoja na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la msingi, wananchi wana hali mbaya. Kwa hiyo kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi, kuna wajibu mkubwa wa kulitafakari kwa kina swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba nijielekeze ukurasa wa 44. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema serikali ina mpango wa kuagiza ndege zingine ili zifike 16. Ni jambo jema sana na hakuna mtu anayepinga ununuzi wa ndege. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunazungumzia hapa hivi tunaendaje kufufua shirika la ndege? Kununua ndege peke yake ni kulifufua? Ili shirika kuna mipango madhubuti ya uendeshaji wa kibiashara. Je, tumeweka mikakati ya kuhakikisha ufufuaji wake utaongeza pato la taifa na uchumi kwa taifa letu? Hayo ni mambo ya kujiuliza, lakini swala la ndege kila Mtanzania anaona umuhimu wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, 2016 wakati shirika la ndege linafufuliwa likiwa kwa Bombardier mbili, ilikuwa ina mtaji hasi bilioni 146. Bilioni 146. Leo ina mtaji hasi bilioni 240. Ukilinganisha mtaji na madeni ya takribani bilioni 371 haviendani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sawa tunaleta ndege, hali ya shirika la ndege ni mbaya. Na Mheshimiwa Rais pia alisema linatakiwa lifanyiwe utaratibu liweze kujiendesha. Sasa tunaleta ndege na Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yake ni nini? Shirika hatujalipa mtaji, hatujaliwekea mikakati ya kibiashara, tumenunua ndege, hatujalipa madeni ya ndani na nje ya nchi, ndege zinakamatwa. Serikali walichofanya wakakabidhi ndege kwa wakala. Wakala ni wa serikali, haizuii ndege kukamatwa, bado ni mali ya serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mbaya zaidi, wakati wanakabidhi wakala wa ndege TGFA, lengo kubwa lilikuwa moja tu, ni kwamba ndege zikinunuliwa zisikamatwe, na wakasahau yule ni wakala wa serikali, wala hawakukuwa na mpango wa biashara. Lakini bado ndege zilikamatwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongeza gharama za uendeshaji. Tunaongezea mzigo ATCL bila sababu. Na sababu sio kukwepa ndege zisikamatwe. Sababu hapa kumaliza tatizo ni kulipa madeni na kuiongezea shirika mtaji. Na hii ndio naifananisha wakati tunasema mifuko ya hifadhi ya jamii ina hali mbaya, wakaona walete sheria waiunganishe baada ya kulipa madeni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Ndio kinachotokea. Tuna madeni ndani ya nje ya nchi, hatutaki ndege zikamatwe, tukapelekwa kwa wakala. Haikuzuia ndege zinakamatwa kwa sababu yule wakala bado ni wa serikali. Tatizo hapa ni kuweka mikakati thabiti ya uendeshaji wa shirika letu, tulipe madeni ndani, tulipe madeni nje, ndege zetu ziruke, tulitangaze nchi yetu na uchumi ukue. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taarifa ni ya serikali yenyewe. Wanasema hata tulivyo serikali hivyo hamisha umiliki kwa wakala TGFA, bado haijaleta ufanisi na gharama za uendeshaji zimepanda zaidi. Nitolee kwa mfano, unapozungumzia matengenezo ya ndege, ATCL wao wenyewe wanatengeneza ndege kwa gharama kubwa kwenye karabati engine kwenye karakana zao, lakini hapo hapo wanalazimika kutoa tozo, kulipa tozo za ukarabati kwa wakala. Sio sawa, na imeshafika zaidi ya takriban bilioni 99.
Madeni tu ya ukarabati wa ndege kwa wakala, lakini wao wenyewe pia matengenezo makubwa wanayafanya kupitia kwa karakana zao. Hatuwezi kwenda hivi, shirika haliwezi likawa na tija. Lazima tujitafakari, na uzuri hatujachelewa, ni shirika letu, wote tunapenda kuona fahari ya ndege. Tukae tujipange namna bora ya kuendesha shirika letu la ndege. Sasa kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutolee mfano. Kwa miezi minne ile ya COVID ilivyopamba moto, ndege hazikusafiri. Lakini kwenye tozo peke yake ililipwa bilioni 15, ndege hazikuruka. Kwenye ukarabati bilioni 17, ndege hazikuruka. Miezi mingapi? Miezi minne. Sasa tunajiuliza kwa nini? Yaani hivi vyote tunafanya kwa nini? Kwa nini tusiokoe hizi pesa zikaenda kutekeleza miradi mingine, tukapunguza hali ngumu kwa wananchi wetu? Kwa nini haya madeni, hizi hasara ambazo zinatengenezwa, ambazo sasa hivi zimeshafikia zaidi ya bilioni 130, tungeenda kumaliza ahadi ngapi zilizotolewa kwenye majimbo yetu? Kwa nini tunaendelea kulazimisha mkataba kwa wakala ambao ndege zinajiendesha bila faida, zinajiendesha kwa hasara, ambazo hizo hasara tungeweza kupunguza, tukaenda kumaliza matatizo ya maji kwenye majimbo yetu, tukamkomboa, kumtoa mwanamke ndoo kichwani? Ni sisi tu wenyewe, kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma pia ukurasa wa 39 wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wamesema wameweza kulipa pesa za mifuko ya hifadhi ya jamii bilioni 2 nukta kadhaa kutumia hati fungani. Sawa, na hii ni ile ya pre-99. Sasa mimi niulize, hii tu mmetumia miaka 22 ya pre-99 hizi, je, mtahitaji miaka mingapi mlipe madeni ya fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii, pesa ya wastaafu ya kuanzia mwaka 99 kwenda mbele? Mnahitaji miaka mingapi? Na hapa hizi hela mnakuwa kama mnazichukua tu, hamlipi kwa riba. Lini mlikopa kwenye mabenki mkalipa bila riba? Tukisema hizi pesa za wastaafu wetu mnazitumia ndivyo sivyo, ndio maana wanakaa zaidi ya miezi 6, zaidi ya mwaka hawajalipwa viinua mgongo. Jana tu wakati napitia simu yangu nikapata message, wastaafu wazee wangu kwenye maktaba kuu ya taifa hawajalipwa, na pesa zingine mwajiri, ile ni maktaba ya serikali, mwajiri hajapeleka michango, wamepunjwa kwenye kinua mgongo chao. Kwa nini tunafanya haya? Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa za wastaafu zisichukuliwe poa, zisichukuliwe poa, sio sawa. Hao wametumikia nchi yao kwa jasho na damu. Mmekaa na hela za watu miaka 22. Leo hapa waziri akasema tunalipa kwa hati fungani. Hizo zingine mtatumia miaka mingapi mliochukua kwenda kuwekeza kwenye viwanda na bado havijalipa, vinatengeneza hasara. Mmechukua mkaenda kuwekeza kwenye majengo ambayo hayafanyi kazi, hayajalipwa, zitatumia miaka mingapi? Je, watumishi wa taifa hili waelewe nini? Wanaoipenda nchi yao hawavumilii, hawana wa kuwasemea, ndio sisi tunakuja kuwasemea, na bado wanafanya kazi kwa sababu wanajua kufanya kazi kuilinda nchi yao ni jukumu la kila Mtanzania. Tuwatie motisha, hatujaongezea mishahara, hatujawapandishia madaraja, na bado pesa zao za hatima ya uzeeni hazijui zinafanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.